Ndeli ndio maaskari walitumwa wakapiga vijana marisasi wakalalisha kwa barabara. Alafu
Ng'ano kune?
Ni Gachagua.
IG Koome akasema Raila ameenda mochari, ametoa maiti, amelalisha kwa barabara.
Gachagua bwana, Ruto gani? Wewe kwenda huko.
Nyamazeni, nyamazeni.
Kwenda huko.
Kama mko na evidence ni Gachagua, endeni kotini.
Ni Gachagua. Gachagua bwana. Ni Gachagua.
Endeni kotini.
Kwani kama wewe uko na evidence ni Raila.
Mr. Speaker, mtu akisema ati ni Gachagua alifanya hiyo kitu, mimi nashindwa kati ya Gachagua na Ruto nani alikuwa mdozi wa mwingine? Hiyo mimi ndio nauliza.
Ruto kwa Kenya.
Kati ya Gachagua na William Samoei Ruto ni nani alikuwa anaambia mwingine fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi?
Dhoga riek yawa.
Ruto kwa Kenya.
Ruto ndiye alikuwa kwa power na Ruto ndio saa yako kwa power, na ndiye alikuwa anaambia Gachagua.
Ruto kwa Kenya.
Mimi napenda sana Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta alikuwa kiongozi. Ingekuwa wakati wa Raila Odinga tulienda kuapisha Raila Odinga pale Kasarani, Uhuru Park. Ingekuwa hiyo wakati ndio Ruto ako president, wallahi vijana milioni 1 wangelala. Lakini Uhuru alichukua ndege akaenda Ethiopia, akawacha Ruto without kumwambia condition yoyote. Tukaenda tukaapisha baba, mimi nikarudi Soweto, Raila akaenda Karen. Ruto tu mmoja ni muoga. Gachagua kutoka tu US kukuja hapa. Amepanga magunzi barabara mzima. And Mr. Speaker, hapo mimi sitaongea sana. Nitatoka hapa niongee mambo ya corruption. Mr. Speaker, mtu asikudanganye. Mimi naongea nikiwa na mia kwa mia, niko na evidence.
Toa hiyo evidence bwana.
Mimi mtu asikudanganye ati Ruto anaweza kabiliana na corruption hii Kenya. Kama kuna mtu mwizi number 1 hii Kenya ni William Samoei Ruto. Arori na Kimwarer 700 billion Ruto alikula na akasema hiyo ni pesa ya chai kwa nyumba yake.
Hey.
700 billion.
Milioni bwana, huyu ni nini huyu? Huyu ni nini? Huyu ni mlevi bwana. Okanga sema kitu unajua bwana.
Mr. Speaker,
Huru kwenda huko.
wewe nyamaza, wewe nyamaza.
Huru.
Wewe nyamaza.
Okanga anasema vitu za uongo bwana.
Wewe nyamaza. And Mr. Speaker, tukiendelea na mambo ya corruption,
Kawuono Okang'o omer.
Kawuono onge point omera.
mtu mwenye anaweza maliza corruption katika nchi yetu ya Kenya ni mmoja peke yake, ndio walimzuia kuwa president, Raila Odinga peke yake.
Nani? Sangwenye.
Hapo sawa. Hapo sawa tunaelewana.
Sangwenye.
Hapo sawa.
Wakati Uhuru Kenyatta, wakati Ruto alikuwa minister wa agriculture, Ruto alikula mahindi, Raila Amolo Odinga akamfuta kazi, Kibaki akamrudisha kazi. Hauwezi niambia Captain Gwiji mwenye amefundisha wabunge na ma MCA kuiba na magavana kuiba, ati leo hii ndio anasimama kwa media kuelekta wabunge. Mimi nataka niambie wabunge, nataka nieleze wabunge, hii mchezo Ruto ameanza kucheza na nyinyi, anawaweka hatari kati yenu na wananchi.
Kabisa MCA.
Hiyo ndio kitu anajaribu kumaanisha ya kwamba ile finance bill yenye mimi nalipa saa hii nasikia uchungu hiyo tax. Mbunge ndio Ruto amempea pesa ili mbunge anifinye. Na 2027 mbunge yoyote, Mr. Speaker, ene mbunge yoyote ambaye atakuja na chama iko na nembo, wacha nembo, picha ya Ruto, hiyo ndio tiketi ya kukupeleka nyumbani.
Sijui, muulize.
Tukipata kala yoyote ya yellow kwa chama yako, tunajua hiyo chama ni chama mbaya na wewe ustahili kukuwa mbunge.
Kwenda huko.
Mr. Speaker,
Mandevu wewe.
nipe nafasi mimi niongee, utakuja uongee yako.
Usiseme uongo tukupatie nafasi. Ukisema uongo.
Wewe kuja uongee ukweli yako.
Maliza uende.
Mr. Speaker, sitalala hapa, nitaenda kwangu.
Nani ataenda kulala kwa kiwanja?
Mr. Speaker, wewe ndio unalalanga kwa kiwanja.
Mimi naenda nalala kwa kibanda.
Mimi mtu ukikuja mbaya ndakuja mbaya.
Nani naenda nalala kwa kibanda?
Mr. Speaker, nataka niambie Ruto, wewe umesema ya kwamba wabunge ndio wamechangia uchumi kuharibika. Na Ruto, wewe ndio umechangia wabunge kujua ndio wapitishe mswada yoyote, lazima wapewe kitu wakule, walambe ndio wapitishe. Wewe beba msalaba yako peke yake. Mr. Speaker, hii bunge yetu Ya National Assembly inaongozwa na huyu mtu mwenye bibi alipiga makofi kutoka kule Bungoma, Mr. Wetangula.
Sema Mbaluya.
Nataka niambie huyu Mteso Wetangula, huyu Wetangula, kulingana na sheria yetu ya Kenya, spika hafai kuongea siasa mahali popote. Spika na CS, unasema uongo na umesoma wewe ni form 4 na mimi ni class 8 na kushinda kwa law. Mr. Speaker, kulingana na sheria yetu ya Kenya, mtu yoyote ambaye amesimamia idara ya CS, mtu yoyote ambaye ako kwa CS, ministry yoyote ya CS, siasa wabunge ninafaa wapige na magavana na MCA. Mtu kama Duale afai kupiga siasa. Mtu kama Wetangula afai kuongea siasa. Mtu yoyote ambaye ako kwa ministry ya CS hawezi ongea mambo ya siasa.
Swali. Swali. Spika. Spika. Swali.
Na Mr. Speaker, tumeona Wetangula anaegemea kwa Ruto, anauza Ruto. Uzeni tu Ruto, lakini 2027 hiyo siku nataka niambie speaker, nikimalizia, niambie wale wanaume wameoa, 2027 ile tarehe ataachilia kupiga kura. Tukiamkia hiyo tarehe, bibi yako alale sitting room, we ulale bedroom. Ukilala na bibi yako kwa kitanda, utakula hiyo kitu ikuwe tamu, uchelewe kwenda kufukuza Kasongo. Saa 6 sharp tumeamuka, tumeenda polling station. Kasongo must go home na timu yake.
Ruto ni two term bwana.